Mimi Manara simzungumzii sana kwa sababu ni mtu tuseme, naweza kusema ni mtu mfu ambaye kashapoteza. Yaani mtu ambaye kapotea. Kwa hiyo ana kila sababu ya kuongea vitu vingi sana ili aweze kurudi kwenye mstari. Na watu hao ambao hawana akili ndio wao wanamsupport sasa hivi. Ndio utajua kwamba Yanga kweli kuna watu wengi hawana akili kama alivyosema yeye. Kwa sababu alisema kule Yanga kuna watu wawili tu. Mheshimiwa Jakaya Kikwete, rais mstaafu, na baba yake Sunday Manara. Ndio watu wenyewe wana akili. Wengine wote ukiwasikiza vizuri kama machampion, yani kama machale champion hivi, wako hivyo. Sasa na yeye kashaingia kule kule. Unategemea mtu aliongea maneno yale kuna point nzuri ataiongea. Manara akapotea. Kwa hiyo mimi katika watu ambao siwasikilizi wala kumfuatilia ni Manara. Sioni kama ana point ana kitu cha kuongea. Toka alivyotoka Simba Manara akapotea. Mimi nacha kumwombea tu Manara, labda angalie tu ndoa yake iliyobakia, maka ibaki na ndoa moja kama ipo sijui, maka ndoa nyingine imeshamshinda na mpira unawashinda. Yanga wamesajili, wamechukua watoto wadogo wadogo pale. Yeye aliingia kwa nguvu sana akamtoa Nugaz, wameingia kina Ali Kamwe, ndio wameingia wamekuja kukamata, wamekamata usukani. Yeye hana cha kuongelea. Kwa hiyo anategemea aongee nini? Lazima aongee vitu vya ajabu sana ili kuonekana kwamba naye yupo, awafanye mashabiki nao wajisikie vizuri, lakini Manara point ya kuongea hana. Mimi siwezi kumsikiza Manara alichokiongea. Tumecheza mpira na Yefu, tumeshinda goli 3, goli 5. Tumeenda kumfunga Yefu kwa goli 2. Yeye kacheza na FA hiyo, kacheza na Geita, kashinda goli 1 dakika za mwisho kwa Mbinde. Goli 1. Leo anacheza ligi kwa timu ya Kagera Sugar na Yanga. Mimi siwezi kuamini sana. Kagera Sugar huwa mara nyingi kukutana na Yanga wako wanapoteza. Yaani ni watu ambao mimi kusema kwamba ati wataizuia Yanga sidhani. Kwa Kagera Sugar jinsi walivyo, Kagera Sugar mwalimu wao alivyo, timu yao ilivyo, wachezaji wao, siamini kama wanaweza kuizuia Yanga. Wakizuia Yanga basi ni mama mchezo, lakini yote kwa yote mimi siangalii Yanga, mimi naangalia timu yangu. Naangalia mechi zangu, naangalia na tarehe 16 nitafanya nini.
Eti anakwambia kwamba eti mnamfananisha mchezaji ambaye amekuja juzi na Fiston Mayele ambaye misimu miwili anakiwasha ndani ya Yanga. Kweli anakwambia ni dhambi kubwa sana kumfananisha Baleke na Mayele. Haji Sunday Manara huyo.
Sasa mchezaji kaanza 2023 ana goli 14. Yaani sasa ana goli 14 mzee.
Anakwambia dhambi.
Mayele ana goli 4. Tumeanza hii 2023.
Anakwambia eti hizo goli nne nimezifunga hizo goli.
Nakwambia hivi, ana goli 14, yeye ana goli 4. Yupi bora hapo? Bana, unajua tunapozungumzia wachezaji Baleke mweke pembeni. Baleke mweke yule kaitwa dirisha dogo ujue. Watu wamevunja mikataba, kuna timu kwa mtaka Ulaya kakata. Yaani kuna timu kwa mtaka Ulaya, Mo akavunja akatoa hela ili huyo mtu aje hapa. Na Maze ametuambia sasa kama mtaka striker aje kuwasaidia, mchukue ni Baleke. Na ndo Baleke akaja kushuka Tanzania. Na vitu wanavyofanya film mnaviona. Tuwasajili wachezaji watatu dirisha dogo. Baleke, Sawadogo na Musa ile mtoto wa Zanzibar. Musa umri wake bado anahitaji ana kitu cha kujifunza, lakini unamuona mechi yake na kiingia na kitu anachokifanya. Sawadogo majeruhi yanamsumbua, lakini Baleke ni mtu hatari sana. Huwezi kumfurahisha Baleke na Mayele. Baleke ni mtu hatari.
Alikakutana mtu na shemeji yake eti Simba na EF ni kama ndugu, ndio maana akafunga magoli mengi, hamna kitu huyo.
Kwa sababu wao walifungwa goli 2-1. Kwa hiyo wanaamini kwamba sisi shemeji kwa sababu walifungwa 2-1.
Sasa nakwambia eti hamna kitu, yaani kama Baleke kapata mtelemko.
Make sio hamna kitu. Hamna kitu vipi kama wao walishindwa kufunga?
Yaani mnamsifia sana kumbe.
Wao walipigwa 2-1. Mbona Mayele hakuonekana? Na walikuwa na full squad. Wachezaji wote wakina sio wakina nani, wakina Aziz Ki, sio wakina Aucho, wakina nani, wakina nani. Mbona wote walikuwa uwanjani? Na hawakufanya chochote cha maana. Mzee, Simba hii ambayo unaona Simba mbovu ndio ipo kabingwa Afrika na imeingia robo finali.
Ukiangalia Manara anaumizwa na Simba bado.
Bado, yani kuna kitu kinamuumiza Manara. Yaani ile Manara kuna kitu kinamuumiza Simba. Na anashindwa tu kusema mimi narudi Simba, lakini anashindwa kusema. Anashindwa tu kusema. Lakini ndani ya nafsi yake Manara kuna kitu kinamuumiza Simba.
Kweli.
Mpaka anakufa. Kitu kitakuwa kinaweza kumkera tu Manara.
Kwani kuna nini baba?
Hamna usaiti mkubwa kama kusaiti kitu ambacho unakipenda.
Kwa sababu
Usaiti mkubwa sana alifanya Manara.
bado anaipenda.
Kwa hiyo kuna kitu nafsi wale inamsuta. Usifanye kitu kwenye kuna amna ukifanya kitu cha kinafiki au cha usaliti kwa kitu ambacho unakipenda au kwa chochote kile ambacho unakipenda, hiyo kwa mwanao, kwa mtoto wako, si kwa baba yako, kwa mama yako, si kwa nani, kwa wazazi wako, rafiki yako, sio usaliti chochote kile lazima kikugharimu. Ndio maana kinamgharimu,
Kwa Manara ile damu ya usaliti inamtesa.
inamtesa na itaendelea kumtesa mpaka siku akisema baba aje kwa omba, aje Simba pale apige magoti aombe msamaha. Jamani, mimi nilikosea, naomba mnisamee, kuna hiki na hiki na hiki. Ndio maana utamwona ataka free na akili yake itarudi.
Na wana Simba mko tayari kumpokea? Wana Simba mko tayari kumpokea?
Msamaha unatoka kokote ndugu yangu. Msamaha unatoka kokote. Mimi akiomba msamaha Nasema hivi, akiomba msamaha kama kweli kwa nafsi yake Simba ndamsamehe, lakini ingawa nafasi hawezi kupata, atakuwa kama sisi ambao ni mashabiki wapenzi wa Simba, lakini tutamsamehe, lakini hatutampa uongozi.
Una imani naye? Kwambia analipwa vizuri bwana kule na GSM.
Alipo wapi? Mna kahamishwa.
Mshahara mkubwa.
Alipokuwa anakaa kahamishwa, sasa anakaa si wapi, yuko polini. Mzee, unajua hizi mambo ya kukaa kwa sasa Fima naye anakaa wapi sasa?
Unasema kafukuzwa unapokaa? Eh?
Makaa anakaa Ununio si huko.
Ndio ana nyumba Masaki, anakuambia anakaa Masaki.
Wazee wanaomlipia nyumba ameacha ya kumlipia, wamemhamisha pale, wanamlipia nyumba nyingine.
Bugatti.
Sasa ana faida gani? Ana faida gani Manara? Ana faida yote. Sasa watu wanaenda kulipia nyumba ya apartment ya milioni 5 si 6 dola 2000 kwa faida gani ambayo unawapa wewe Yanga? Unawapa. Ana faida anawapa viongozi wa Yanga au viongozi wao wanamfadhili. Ana faida sasa hizi. Wamemwonyesha nyumba, amempeleka huko Ununio huko.
Oh, hela zimeisha.
Apate wapi hela? Wewe sasa hivi anashindana na kina Juma Lokole, ndio anashindana nao kuongea. Ukitaka kuongea tu kidogo yeye kawaka. Yani amekuwa chawa sasa babu kubwa wewe. Yani wewe umeona kama kesi yao juzi ya hii kesi ya Juma hayo.